Tuendelee na taarifa hizo za kusikitisha za mafuriko. Ni kwamba wakazi zaidi wa maeneo ya Ndambidi katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, wanaendelea kulala kwenye baridi baada ya mvua inayoendelea kunyesha katika eneo hilo kufurika hadi katika nyumba zao na kuwaacha bila makao. Mtazamaji, ni kwamba juma lililopita vijiji vilivyoathirika ni Nduro na Central, na kijiji cha hivi karibuni zaidi kuathirika ni cha Huruma, waathiriwa wakisema kwamba wamebaki wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya mafuriko yanayoaminika kutoka kwenye milima ya Eburu kuharibu mali na nyumba zao. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Nakuru kulitafutia janga hili suluhu ya kudumu, kwani visa kama hivi vimekuwa vikishuhudiwa katika eneo hilo kila msimu wa mvua unaposhuhudiwa. Mkasa huu unajiri mwezi mmoja tu baada ya mafuriko yaliyotoka katika mlima huo huo kusababisha vifo vya watu 7 na kuacha mamia bila makao katika kijiji cha Oljorai katika eneo bunge la Gilgil.
Kutoka juzi hii ni mto sasa ile imetulemea mara tano imekuja, lakini hii ya jana usiku ilikuja ingine ya saa 3, ikakuja ingine ya saa 5:30. Hii sasa ikakuwa too much.
Tunaathirika mpaka miguu kwa sababu ya kufuga kila mara kwa haya maji, na pia hata machakula ambazo tumeweka ndani ya mashamba hatuna, na mnaona ile hali ambayo tunapitia, hatuna hata hiyo pesa ya kurudisha chakula shambani.
Hatuna kwanza MC, hatuna hata chief, hatuoni. Wakati sisi kila siku tunaadhiriwa na maji, lakini hatuwaoni. Kwa hivyo hatuna watu wowote, kiongozi chochote sisi hatuna.
Tunaomba serikali ituletee malazi. Malazi yote yamebebwa jana usiku.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa za mafuriko haswa kutoka kule Naivasha na kuregesha moja